Takriban wanachama 700 wa muungano wa wafanyikazi wa vyuo vikuu vya Kenya katika tawi la chuo kikuu cha Egerton watagoma katika muda wa wiki moja ijayo iwapo wasimamizi wa chuo hicho watashindwa kulipa malimbikizi ya mishahara ya mamilioni ya pesa. Katibu mwenezi wa muungano huo Ernest Oyaya alisema wanachama wa muungano huo wamekuwa wakiishi katika mazingira duni na maisha yao kutatizika kutokana na kutolipwa mishahara yao, akiongeza kuwa ilani hiyo ya mgomo imetolewa kwa mwajiri na serikali kupitia Wizara ya Kazi.
Hatutaki uzalendo wa namna hii ambao unatudhalalisha katika hali hii. Watu hawa kutoka mwaka 2020 hawajalipwa 100% ya mshahara wao.
Katibu wa chama hicho Grace Kibue amesema inasikitisha kuona kwamba mtaalamu hawezi kulisha watoto wake huku mwajiri wao akiendelea kupuuza matakwa yao ya kuongezewa mshahara kulingana na mkataba waliotia sahihi.
We feel bad because we are the only government employees who are earning less than what is in their contractual agreements. We also feel bad because there has been a lot of disobeying of court orders and court adjudicated processes.
Wanachama hao walidokeza kwamba pale ambapo kuna masuala ya kupandisha wafanyikazi vyeo, vyuo vyote hukaa na wanachama wao ili kusuluhisha kwa amani, huku wakisema kuwa sio sawa chuo cha Egerton kutengwa kwa sababu hazina yao hutoka kwa kikapu kimoja.
Asilimia ambayo tunalipwa imegeuza wafanyikazi hao kuwa wachochole tu. Bwana, hawa wanafungiwa nyumba, hawa bwana hawezi kujimudu. Itakuwa ni mfanyikazi wa namna gani?
Fredrick Wambua, Undugu TV.